Msanii wa nchini Jamaica Etana, ambaye naye pia alikuwa atumbuize kwenye tamasha lake liitwalo Roots Vibes ambalo lingekuwa lifanyike Jumamosi hii kuamkia Jumapili, amelaumu ama amemshutumu Diamond Platnumz pamoja na waandaaji wa tamasha la Furaha City kwamba wao ndo chanzo kilichopelekea tamasha lake lisifanyike hiyo jana. Sasa amezungumza, hii hapa ni video ambayo alikuwa akiongea na waandishi wa habari kupitia K24 ambao ndo nadhani walimpeleka kwa ajili ya show hiyo. Sasa na nukuu kile ambacho amekisema katika taarifa yake kwa umma. Amesema, "Nawaomba radhi nyote kwa kuahirishwa kwa tamasha la Roots Vibes usiku wa leo. Onyesho langu la tarehe 7 Disemba lilikuwa limepangwa muda mrefu kabla ya onyesho la Diamond Platnumz kutangazwa. Wakati fulani niliambiwa kuwa onyesho langu limefutwa na baadaye tena nikaambiwa kwamba tukio langu haliwezi kufanyika kwa sababu ya masuala ya usalama, kwamba matukio mawili hayawezi kutangazwa katika eneo moja. Napenda kusisitiza kwamba onyesho langu la Disemba 7 lilikuwa limetangazwa muda mrefu kabla ya tukio jingine kuibuka. Ghafla onyesho langu haliwezi kufanyika kwa sababu za usalama. Napenda kusisitiza kuwa waandaaji hawana kosa na hawahusiki na kile ninachosema zaidi. Hii ni kutokana na uzoefu wangu binafsi. Katika Citizen TV kwenye kipindi cha 10 over 10, Diamond Platnumz na timu yake walijitokeza wakiwa watu zaidi ya 30, labda hata 50. Kwa upande wangu nilikuwepo na pengine watu wanne tu. Nchini Jamaica ni kawaida kwa wasanii kuja na idadi kubwa ya watu, lakini sikuwahi kutishwa na uwepo wao na kamwe sitotishwa. Ni jambo la kusikitisha kwamba wanaume wengi, hasa wakati huu ambapo kuna kampeni ya siku 16 za kupinga ukatili dhidi ya wanawake hapa Kenya, wanaweza kuungana kumpinga mwanamke mmoja. Mimi ni mwanamke mmoja tu. Ni uoga wa kiwango gani huu? Lakini nitaendelea kuwapenda na kuwaunga mkono mashabiki wangu wa Kenya kote duniani, na vitendo vyao vya uoga havitonizuia kuja tena Kenya na kufanya maonesho yangu. Maonesho yangu mengine yanaendelea kama kawaida, na tarehe mpya ya onesho hili litatangazwa kesho asubuhi na waandaaji pamoja na K24 Kenya. Natarajia kwa hamu kubwa kutumbuiza Nairobi tena. Upendo kamili kwa wote." Sasa maneno haya ya Etana haya anazungumzia kuhusiana na, niliweka hii story, Diamond alikwenda Citizen TV kwenye kipindi cha 10 over 10 na Etana pia alikuwepo pale, na Diamond alifanya interview akiwa pamoja na Zuchu, na niliweka jinsi ambavyo Zuchu alimpa maua yake na nini. Kwa hiyo Etana anasema Diamond alikwenda pale na watu wengi sana kama 30 ama 50. Yeye anatafsiri kama alikwenda pale kumtisha Etana, ambaye yeye alienda kawaida tu kama na watu wanne, na anasema kwamba kwa Jamaica ni kawaida na ni kitu ambacho huwa hakimtishi. Sasa anachoamini yeye ni kwamba Diamond alienda vile kwa ajili ya kumpa wasiwasi, kumtikisa kidogo. Sasa sijui kwa nini amesema hivyo, lakini Etana anawalaumu Diamond pamoja na waandaaji wa Furaha City Festival kwamba wamesababisha tamasha lake lisifanyike hiyo jana. Mtazamo wako ni upi? Niambie katika sehemu ya comment. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.